Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, yamekuwa ni mengi kweli kweli. Baada ya Diamond Platnumz picha zake zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, zikimuonyesha amefumba macho, akifanyiwa maombi, akiombewa mafanikio, lakini watu wamesema kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Diamond ulichokifanya umekosea sana. Wewe ni Muislamu, haukupaswa kwenda kwanza kwenye shughuli ambayo inahusu Wakristo, lakini pia kitendo cha kuombewa wewe manake umekosea sana. Bora ungeita mashehe ukaombewa na mashehe, lakini sio wachungaji. Sasa mijadala kikweli imetoka kwa sababu unajua hapa ni imani tofauti tofauti, kuna Wakristo, kuna watu wasioamini, kuna watu ambao ni Waislamu. Kwa hiyo kila mtu amekuja na hoja yake hapa akijaribu kumpinga Diamond, lakini pia wakijaribu kupingana wao, na mimi najaribu kuangalia zile comments ambazo kidogo zinajenga, hazibomoi, kwa sababu unajua ukiwa unasoma comments kuna zingine ambazo zinapotosha, kuna zingine pia zinaleta mtafaruko. Lakini mimi ninachokiangalia hapa ni zile ambazo zinajenga, tukiamini kwamba imani, kila mtu ana imani yake, kila mtu ana mapokeo yake. Kuna mimi naamini kitu changu, naamini hivyo na siwezi kubadilisha na mtu yeyote, lakini pia kuna mwingine anaamini kitu chake na hawezi kubadilisha na mtu yeyote. So inabidi tuweze kutafuta kitu ambacho kinatuweka kwenye njia moja na tuamini kwamba yes, huyu yuko sahihi, huyu yuko sahihi, au sote tubaki neutral.
Baada ya Pasaka, kila nchi, kila bara likasherehekea kazi anayoifanya. Nyuma yake kuna ajira na familia nyingi zinaishi kwa sababu baba ametambua mchango. Hakuangalia dini wala kabila, ameangalia utu na uzalendo. Yesu ninambariki, hakuna wa kumlaani, na kazi yake ikazidi kutambulika. Katika jina la Yesu nimeomba, nyota yake ikang'ae, hakuna umefuta kama nyota ya Yesu Kristo haikufutika na ya kwake haitafutika. Amen. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana na tutaendelea kushirikiana na tunaongea na kamati pale na taasisi kwamba huu ni mwanzo tu, wakati tuliposema mwanzo si jukumu letu kuhakikisha tunaunga mkono hiyo idara. Niwaahidi huu ni mwanzo, sio tu kila mwaka, lakini katika kila tukio muhimu tutahakikisha kama tunaunga mkono kwa asilimia kubwa kabisa. Asante sana.
Wasukuma wengi ameongea kutokana na hisia zenu zinavyowapeleka. Wakristo wamewalaumu sana Waislamu waliomwataki Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz, na Waislamu wengi walio comments wamemlaumu Nasibu Juma mwenyewe. Lakini iko hivi, swala la imani sio swala la mtu binafsi, ni swala la kijamii, jamii ambayo imekubali hiyo imani yao. Mfano, alitokea dada mmoja akasema amekwenda mbinguni, amekuta majumba marefu na magari na mambo mengine, lakini akawa anazungumza yale kwa imani ya upande fulani. Watu wale wa imani wengi walilisemea lile jambo kwa sababu amegusa imani yao. Lakini kuna baadhi ya watu wa upande fulani wakasema watu wa imani fulani kweli hawana akili. Mtu anakwambia hivi na unamwamini, unaenda kanisani kwake akuombee. Kwa hiyo watu hawakuwataki azi fulani kwa jina lake kama yeye binafsi, walimwataki kwa jamii yote wanaofuata ile imani. Kwa hiyo hata Nasibu naye kwa upande wa imani yake, upande wa imani nyingine watasema Waislamu wenyewe wanaingia makanisani kuombewa. Sasa hilo ndio imewachukiza Waislamu. Lakini kwa Waislamu Nasibu sawa ni Muislamu, kazaliwa katika dini na wazazi wake ni Waislamu, lakini je, ana elimu ya dini kwamba kufanya hili na lile kwa imani yetu ya Uislamu haifai? Kuna mambo ya kishirikina nao, lakini kuna mambo ya kutengana nao anayajua. Inawezekana Nasibu ni mjinga, hajui, hana mafundisho ya dini. Yeye akiamka akilala anawaza kuimba tu, anawaza vipi atatunga nyimbo apate pesa, vipi ataingia anga za kimataifa kimziki. Haya ya kiimani kwake hayafahamu. Waislamu wana mipaka yao ya mashirikiano na wasiokuwa Waislamu. Mfano, ndoa, huwezi kufunga ndoa ya Muislamu na Mkristo. Ibada, huwezi kuabudu Muislamu na Mkristo kwa pamoja, kwa sababu Mkristo ataonyesha alama ya msalaba, Muislamu ataonyesha mikono juu na kusema Allah Akbar. Mkristo ataanza kuimba nyimbo, Muislamu ataanza kusoma Qur'ani. Kwa hiyo lazima ayajue mambo ya kuwa pamoja nao na mambo ya kujitenga nao. Lakini pengine Hajui Wakristu wao wanasema kwa jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Wao wanaomba hao watatu wanaanza ibada yao, lakini Muislamu tunasema kwa jina la Mwenyezi Mungu pekee, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, tunaanza ibada. Kwa hiyo tuko tofauti, hatuwezi kuwa sawa na wala hakuna chuki. Kwa hiyo mimi ninachoona tu Diamond hapo kuna baadhi ya vitu alikuwa hajui, inabidi aelekezwe na sio kuanza kulalamika. Wasema Waislamu bana, okay, wanasema kwamba watu wengi naona wanasema Waislamu eti wana roho mbaya. Ya ukija kwenye dini, sisi kwetu hakuna kitu kinachoitwa masiara kwenye dini. Hicho kitu kwetu hamna. Ukiwa Muislamu ndio umekuwa Muislamu, hauna choice eti kisa umeenda kwa Wakristo na wewe uwe Mkristo. Once you are Muslim, ya wewe ni Muislamu forever, till the day you die. Hakuna hicho kitu eti ukienda kwa Wakristo sijui kusherekea, wewe haikubadilishi, utakuwa Muislamu tu. Hatupendi hizo mambo. Wasema hawatakubali manaswala, hawatakuwa razi na ninyi mpaka mfuate mila zao. Mimi kuna watu niliwaambia huyu jamaa ni kafiri, ila nikaonekana oh, simpendi. Haya sasa, mtoto wa Kiislamu tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaenda kwenye sherehe za Kikristo na huko kuna nyimbo na vinanda na watu wamevaa ovyo kama hao wanawake na mapombe juu, alafu eti pasta akamshika mkono anamwombea kwenye huo huo upuuzi. Haya sasa, waliokuwa wananiambia huyu ni Muislamu pure wako wapi sasa? Waje hapa wajidhihirishe wenyewe. Sasa jana kulikuwa na mashindano ya Qur'ani, angeenda kule ingekuwa ni vizuri zaidi. Wasi kwamba sasa, ndugu zangu Waislamu, mnachopanic ni nini? You guys hamko sawa. Diamond kwani kufanya hivyo kitu gani kimeongezeka au kimepungua kwake? Kwamba kamkufuru Mwenyezi Mungu? Jamani, hebu acheni hizo. Wasema ninachokijua na kufurahia ni kuwa Diamond Platnumz anaamini Mungu muumba mbinguni na nchi, haijalishi anatajwa wapi, na sio mfia dini, huku ni mnafiki, huku ni mnafiki. Mwisho wa siku matendo yako na imani yako ya dhati kwa Mwenyezi Mungu ndiyo itakayotupa uzima wa milele hadi peponi. Chibu, endelea kusapoti kazi za Mungu, haijalishi ni upande gani. Kikubwa unasapoti kazi ya Mungu. Achana na hawa wanaohukumu miungu. Watu wa Insta wangekuwa waungwana hapa Insta wanafuata nini? Kwa sababu hata mitandao ya kijamii tu bado tu ni dhambi. Kwa kwamba tatizo watu wameleta hisia zao mbele ya mambo ya msingi. Tunakubali kuna Uislamu na Ukristo, pia kuna Waislamu na Wakristo. Hizi dini zote mbili zina misingi yake. So unapokuja kwenye swala la dini, haifai kuleta ujamaa kwenye dini, japo tunaishi sote kwa ujumla bila tatizo lolote, lakini huwezi kusema Mungu ni mmoja, kwa hiyo naenda kanisani leo wakati wewe ni Muislamu, au kusema naenda msikitini leo wakati wewe ni Mkristo. Kwa hiyo kwenye swala la dini ni vyema tuwe strict, lakini kwenye masuala ya kijamii tunatakiwa tuwe pamoja. Hivyo tu nadhani mtakuwa mmenielewa. Wasa kwamba hapa ndo unaelewa kwa nini Waislamu walikuwa hawapati nafasi za kazi kwenye idara mbalimbali kutokana na kutokuwa na elimu. Sasa mtu kwenda kuombewa kuna shida gani? Mimi kuna Muislamu nimemjengea nyumba, alikuwa kwenye mazingira magumu sana. Huwa ananiombea kwa imani yake anapoenda kumsalimia. Kosa lipo wapi? Magufuli alienda msikitini, hakuna Mkristo yeyote ambaye alikuja kalalamika. Lakini sasa leo hii Diamond kuonekana tu hapo imekuwa ni kesi nzito sana. Shida iko wapi jamani? Hem, tumwacheni. Na kila mtu abaki na imani yake, sio kuanza kumtukana mtu, kumlalamikia mtu wakati kila mmoja ana imani yake. Jamani, mimi sijapenda kwa kweli. Haya mambo mnayofanya it's not good, sio mambo mazuri kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako chini ya lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia.